Hali yako ya kisiasa sasa hivi ni vipi? Wewe ni mwana CCM ama ni mwanasiasa usiye na chama?
Kadi yangu nayo na nimeilipia. Mimi ni mwanachama hai wa Chama cha Mapinduzi.
Umefukuzwa wanachama kwa sababu zipi haswa za msingi?
Balozi Muislamu gani unapiga piga sharubati wewe? Naambia hapana, hii ni itikadi tu, na hii makruh, hii haimfanyi mtu asiwe Muislamu.
Kwa hiyo wanakosea kwa kuita mlevi.
Wanakosea sana. Mimi mnywaji tu, na zamani nilikuwa nakunywa sana kwa sababu nilikuwa nafanya kazi ya ubalozi.
Wewe mnywaji tu. Ingetokea wakaandika kwamba urejeshe kadi, ungerejesha kadi?
Hii CCM gani bwana, imepoteza kabisa mwelekeo, hajui tangu kwenda wapi. Mimi ni mtu straightforward, nimenyooka.
Unaamini kwamba CCM hushinda uchaguzi kwa haki, hususan hapa Zanzibar?
Hapa Zanzibar, katika historia ya uchaguzi, hasa uchaguzi wa rais, mgombea wa CCM hajapata kushinda.
CCM hawakupi nafasi. Kwa nini usitafute njia mbadala hata kwa kwenda chama kingine ikiwemo chama cha upinzani?
Tukasema tuunde chama ambayo tunafanya mambo yetu, utekelezaji wa mambo yetu kimapinduzi. Mapinduzi.
Umekuwa ukikosoa kwa kiwango fulani uongozi wa Rais Mwinyi.
Hakupendelea mimi niwe rais wa nchi. Akaniambia wewe sura zako Jamil, sura zako sasa unakaa kama ulikuwa umeelekea uzaliwe mwanamke, ha? Utajaza mwenyewe, sitaki kutaja majina ya watu.
Kwa maana ya sasa
Nimekwambia ile usiniachie nikataja majina ya watu. Mimi nakwambia utajaza mwenyewe na wasikilizaji watajaza wenyewe.